Bwana Yesu asifiwe na kusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa majina yangu naitwa Pastor Obedi Joseph Katunzi. Siku ya leo kuna mambo ambayo nataka tuyaweke wazi na yamekuwa kama ni maswali ambayo wengi wamekuwa wakiuliza. Kwa hiyo la leo Mungu amenipa neema basi ili niweze kuzungumzia maswali hayo na kujibu majibu ambayo wengi wamekuwa wakiuliza. Kwa kwanza kabisa, watu wamekuwa wakisema kwamba je, kuvaa pete ni kosa au kuvaa pete ni ishara ya agano na upendo? Siku ya leo Mungu amenipa neema, nataka nielezee na niombe utege sikio lako uweze kusikia vitu kadha wa kadha. Mara nyingi nimekuwa nikisema jambo lolote tunalolifanya lazima liongozwe na neno la Mungu. Lolote linalofanyika pasina neno la Mungu, hilo huwa ninasema ni ubatili, ni uongo, ni uuni wa shetani. Nataka nieleze kwanza chimbuko la pete. Chimbuko la pete lilianzia wapi? Chimbuko la pete lilianzia huko Misri katika miaka ya zamani. Ilianzia kule Misri. Na Misri palikuwa na pete ambazo zilikuwa ni pete za kifalme. Na pete hizo zilikuwa mbele zina muhuri. Zilikuwa zikiwakilisha mamlaka au utawala wa Kimisri. Kwa mfano kama leo unaweza ukaona Korea Kaskazini au Korea Kusini huwa wanaweka maigizo yao ya zamani yalivyokuwa. Ukiangalia mavazi wanaoyavaa wale wafalme wa zamani yalikuwa yananyoka dragon. Maana yake miaka ya zamani walikuwa wakiwakilisha miungu au mungu wa dragon. Kwa hiyo hata zamani pete ilianzia Misri. Tunakumbuka katika Biblia, hebu tusome hapa katika kitabu kitakatifu. Tusome hapa tuone. Katika ile Mwanzo 41 na ule mstari wa 42 anasema, Farao akavua pete yake ya muhuri mkononi mwake, akaitia mkononi mwa Yusufu, akamvika mavazi ya kitani kizuri na kumtia mkufu wa dhahabu shingoni. Unaona, Yusufu alipofanya vizuri katika nchi ya Misri, na kipindi hicho nchi ya Misri ilikuwa ikitawaliwa na miungu, ikitawaliwa na upagani wa ajabu. Kwa hiyo alipojibu lile swali au yale maono aliyoyaona mfalme, ndipo mfalme akatoa pete ya muhuri akamvesha. Pete hiyo iliwakilisha mamlaka ya kifalme, maana ukivaa ile pete unaonekana wewe ni mtu fulani katika ufalme. Na Misri hapakuwa na Mungu. Na tunakumbuka kwa habari za Farao wakati Musa anawatoa wana wa Israeli katika utumwa kule Misri. Tuliona kabisa Farao alikuwa akileta waganga, akileta wachawi kushindana na Musa. Kwa hiyo hapakuwa na Mungu. Mungu alipatikana tu kwa wana wa Israeli, na Mungu ndiye alithibitika kwao. Kwa hiyo huyu alipofumbua fumbo kupitia uwezo wa kimungu, ndipo akapewa muhuri na akapewa ile pete ya kifalme. Sasa kwa nini Mungu alinyamaza baada ya kupata pete ya kifalme? Tunakuja katika Matendo ya Mitume 17 na ule mstari wa 30. Basi zamani zile, zama za ujinga, Mungu alijifanya kama azioni. Kipindi hicho Biblia inasema ilikuwa ni zama za ujinga ambako Mungu halikuwa haoni. Anasema bali sasa anawaangazia watu wote wa kila mahali watubu. Kwa hiyo kama ujinga ulifanyika kipindi kile, sasa hivi Mungu anawaangazia watu wote kwamba kila mmoja atubu. Kwa hiyo pete zilikuwa kwa namna hiyo.
Pete ya kifalme niliyoisema, pete ya mamlaka. Ukiivaa ile pete na kuna mavazi ukiyavaa, unaonekana kuwa wewe ni mtu fulani katika ufalme. Yaani nguvu ya ufalme ilikuwa ndani ya pete, nguvu ya ufalme. Yaani hawakuwa na Mungu wale watu. Kwa hiyo walitegemea miungu, na miungu iliwapa direction ya kuchukua pete ambazo pete hizo zilikuwa zina mihuri. Ukigongewa muhuri na pete ile, kila anayeuona anatetemeka, maana ulikuwa ni muhuri wa kifalme. Na tunakumbuka Misri hapakuwa na Mungu. Yusufu kwa lengo moja tu la kutambulisha uweza na ukuu wa Mungu wa mbinguni. Kwa hiyo baada ya hapo Wamisri wakaweka utaratibu. Wakaweka utaratibu katika miungu yao. Wakapatana na wakasema ya kwamba kinachotakiwa kwa mwanandoa yoyote akiwa anafunga ndoa, lazima liwepo agano la pete. Agano la pete. Basi wakawa wakikutana pembezoni mwa mito, wanafanya sherehe za matambiko, wakimuita Mungu jua, wakimuita Mungu mwezi. Na ndio maana ukitazama pete ya ndoa ni duara, na ukiangalia mwezi na jua ni duara. Kwa hiyo walikuwa wanajiungamanisha na miungu kando kando ya mito, wanajiungamanisha na miungu, wanaweka agano kupitia pete zao, wanaweka agano kupitia ndoa ile iliyofungwa. Kwa hiyo kupitia pete, maana yake walikuwa wanamuita Mungu jua, Mungu mwezi, asibitike ndani ya pete, asibitike ndani ya ndoa yao kupitia mfano wa duara. Mfano wa nini? Wa duara. Kwa hiyo ilianzia huko Misri. Pete ilianzia Misri, ilianzia kwa wapagani. Wakristo tumekuwa tunabeba vitu tu tunaleta kanisani, na tukiangalia Biblia hatuoni mahali ambako Mungu aliruhusu tuvae pete za ndoa. Mungu alipomuumba Adam na Hawa amewaweka katika bustani ya Eden na anawaambia nendeni mkazaliane na mkajaze nchi. Hatuoni mahali ambako Mungu alitengeneza pete akawavisha, akasema hii itakuwa ni ishara, itakuwa ni agano la ndoa yenu. Hatuoni mahali. Na tukiangalia Biblia, namna ambavyo Biblia inatuambia, utaona kuna mambo kadhaa hapo. Wanasema Isaka alimvalisha pete Rebeka. Nataka niweke wazi hapa, chanzo kilikuwa ni vipi? Ibrahimu alipozeeka kwa miaka mingi, akamuita mjakazi wake aliyekuwa amempa asimamie mali zote za nyumba ya Ibrahimu. Ilipofika umri wa kuzeeka kwake, akamuita huyu kijakazi, akamwambia aweke mkono wake kwenye paja na amwapishe kwamba atakwenda kumtafutia mke katika nchi ya ndugu zake. Zamani watu walikuwa wanaoana ndugu kwa ndugu, lakini sasa hivi hapana, Biblia imezuia. Kwa hiyo akamwapisha na akampa vitu akaenda navyo yule mjakazi, kwa sababu mali zote zilikuwa ziko chini yake. Akachukua na ngamia 10 akaenda nazo. Akawa anasema wakati anaelekea huko, akasema nitapofika mahali nikapumzika, na mtu atakayekuja kuninywesha maji na akanywesha ngamia zangu, huyo huyo ndiye Bwana aliyemkusudia. Biblia inasema walipofika akatokea huyu mwanamke ambaye alikuwa ni Rebeka. Alipotokea Rebeka, Biblia inasema ya kwamba ndipo akamsimamisha ule mjakazi amebeba mtungi wa maji, akamwambia, hey, ninaomba, nina kiu, ngamia zangu zina kiu. Akamwambia, sawa, nitakupa maji na nitanywesha ngamia zako. Wakati amempa maji na ananywesha ngamia zake, Biblia inasema ya kwamba alipomtazama ule mjakazi akamkazia macho, akamwambia, we hu wa wapi? Akaanza kumwambia mahali alikotokea.
Biblia inasema ya kwamba akajua ni yule ambaye aliagizwa kwake. Ndipo Biblia inasema ya kwamba katika kitabu kile cha Mwanzo 24 mstari wa 22 anasema, ikawa ngamia walipokwisha kunywa, wakwisha kunywa, yule mtu akatoa pete ya dhahabu. Unaona, pete ya dhahabu, pete ya dhahabu, uzani wake ulikuwa ni nusu shekeli na vikuku viwili kwa mikono, anasema kwa mikono yake, uzani wake ulikuwa shekeli 10 za dhahabu. Huyu mtu alitoa pete ya dhahabu. Biblia, chochote chenye mviringo kinaitwa pete ya dhahabu. Haikuwa pete ya mkononi, haikuwa pete ya vidoreni, ilikuwa ni pete, ni ereni ya puani, ereni ya puani, ereni ya puani. Kwa sababu ilikuwa ni ya duara, waliita pete. Biblia, chochote ambacho ni duara ilikiita pete. Kwa hiyo akamvesha. Sikiliza kwa makini mstari wa Mwanzo 24:47 anasemaje? Kisha nikamuuliza nikisema, huu binti wa nani wewe? Naye akasema, mimi ni binti wa Bethlehemu, mwana wa Nahori, Milka aliye mzalia, nami nikamtia azama puani. Unaona, anasema naye huyo mtu akamtia azama puani mwake na vikuku mikononi mwake. Alipomuuliza akamwambia, we ni nani? Tunaona Mwanzo 24 mstari wa 22 anamuuliza we ni nani, ni wa wapi? Anaanza kumtajia mahali anakotoka. Akampatia pete. Ukishuka chini huku anasema akamvesha pete ya dhama puani na vikuku. Sasa watu wanasema oh, Isaka alimvesha pete Rebeka. Ni uongo wa shetani, kwa sababu zamani ili uchumbiwe, na zamani walikuwa wakitafuta watu wanawapeleka kwao, wanapeleka watu wazima kwenda kuzungumza na familia fulani kwa ajili ya mtu fulani fulani. Hata miaka ya zamani vijijini ilikuwa hivyo. Baba anatoka anakwenda kuongea na baba mwenzake, anasema bwana, nataka nyumba hii mwanangu ahoe, naishi binti fulani anamfaa, lakini bado wao walikuwa hawajafanyaje, hawajakutana. Kwa hiyo tunaona Biblia inasema ya kwamba huyu mtumishi wa Mungu ametumwa na Ibrahimu. Isaka hamjui, Isaka hajawahi kumuona, lakini wa kwanza kumuona alikuwa ni mjakazi, ndiye akamvesha pete. Inakuwaje pete ya dhama ya puani? Inakuwaje mnasema ya kwamba eti Isaka alimvesha pete? Ni uongo wa shetani, ni uongo kabisa. Kwa hiyo hapa tunaona akamvesha pete ya dhama puani. Kwa hiyo Isaka hakumvesha pete Rebeka, ni uongo kabisa. Pete aliyemvesha pete ya puani ilikuwa ni mjakazi wa Ibrahimu, mfanyakazi wa nyumbani mwao. Ilikuwa ni pete ya puani. Kama unavyoona Wahindi wanavyokuwa wanafunga ndoa, wanawake wale huwa wanavalishwa vikuku chini vingi tu, na wanavalishwa pete za puani, bangili kubwa kubwa zinakuwa hapa. Biblia iliita pete. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni desturi, ilikuwa ni desturi ya zamani, lakini desturi hiyo si kwamba Mungu aliiruhusu kuwa ni chanzo eti cha mtu na mtu, kwamba ni kiwakilishi cha mtu na mtu, kwamba wameriziana, wanaishi sasa pamoja na wanaweka agano. Kwa hiyo haikuwa pete ya kidoreni. Kwa hiyo tunaendelea sasa, tuendelee kidogo, tuendelee kidogo. Kwa hiyo enzi hizo, miaka ya zamani, Biblia inaweka wazi kabisa. Baadaye ndio ikaja pete za vidoleni. Nimesema pete hizo za vidoleni zilikuwa zikizunguka kwenye kidole, na ulianza kuvaa wafalme miaka hiyo ya zamani kule Misri, mafarao. Na kama tunavyojua Farao ni mungu. Yaani ukisha kuwa farao wewe ni mungu unaabudiwa. Wewe unainamiwa, wewe unatukuzwa.
Kwa hiyo kilichokuwa kinawapa uwezo, kinawapa mamlaka ni zile pete walizokuwa wakizivaa. Baadaye wakaweka agano kwamba tunaweka ili tuone huyu mtu ameolewa, ili tuone huyu mtu ana mume na ana mke, tutaweka agano la Mungu wetu tunayemwabudu ambaye ni jua na mwezi. Kwa hiyo wakafanya hivyo, wakawa wanafanya hivyo, wanafanya hivyo, wanafanya hivyo, wanafanya hivyo, wanafunga ndoa kwa staili hiyo, wanavaa pete, huyu anamvesha pete ya huyu, anamvesha pete hii, wakiwakilisha Mungu jua na Mungu mwezi kipindi hicho cha zamani. Pete hizo ziliwakilisha wanandoa kwamba wamekabidhi ndoa yao kwa Mungu jua na kwa ishara ya pete za duara. Kwa hiyo pete hizi wanazozitumia makanisani kufungishia ndoa, hakuna mahali ambako Mungu aliruhusu wazivae au waweke agano hilo. Kwa hiyo pete hiyo ilimaanisha duara, mlango wa kuingilia. Kwa hiyo walikuwa lile duara unaliona katikati lilikuwa linawakilisha mlango wa kuingia. Manake walikuwa wanaingia kwenye ndoa wakiwa ndani ya Mungu jua na Mungu mwezi. Ndivyo ilikuwa kiwakilishi. Ilianzia wapi? Nilisema pete hizi zilianzia Misri, pete za mkononi, pete za kifalme. Na pia ukiwauliza wataalamu wengi wanakwambia miaka hiyo ya zamani wataalamu wengi walikuwa wanasema kidole cha katikati kina mshipa ambao unaenda moja kwa moja katika moyo. Kwa hiyo kuvaa pete ile walikuwa wanasema kwamba inamfanya mtu upendo uzidi, upendo uonekane katika maisha yao ya ndoa. Ndivyo wanavyosema. Pete zilianza kusambaa duniani baada ya mfalme Alexander, baada ya kuivamia Misri. Alipoivamia Misri akaipiga Misri, lakini kilichomfurahisha kule Misri ni uvaaji wa pete na namna ya desturi ile ambavyo ilikuwa ikiendelea kule. Wagiriki wakauchukua ule utamaduni na kwa lengo moja kwamba wasiwauzi Mungu jua na Mungu mwezi wa kipindi hicho katika nchi ya Farao. Kwa hiyo wakaanza kutengeneza pete za aina mbalimbali, pete za ngozi, pete za mshipa wa mguu, pete za ndovu. Wakaanza kutengeneza pete mbali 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 mbali. Kwa hiyo pete zikaanza kuenea duniani, na baadaye utawala ukaendelea ukaendelea ukaendelea, na baadaye sasa kanisa Katoliki likawa limechukua ile imani ya kwamba pete ni ishara, pete ni ya agano kati ya mtu na mtu katika ndoa. Ndipo ilipoanza kuenea, na leo hata makanisani kuna watu wengi wakifungisha ndoa lazima wamuulize bwana harusi ya kwamba una nini. Bwana harusi atasema kwamba mimi nina pete. Kwa hiyo atatoa pete na wataichukua ile pete, watasema ni agano kati yao. Sikiliza nikwambie mtu wa Mungu, ukichukua pete ukaliita agano kwamba ni agano la ndoa, wewe umechukua miungu umeweka ndani ya mikono yako. Na Mungu anasema ashei utukufu na kitu chochote. Kwa hiyo asili ya pete ilianzia Misri na ilitumika kwa ajili ya miungu na kuwaunganisha wanandoa kwa kipindi hicho. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo lazima tuvitafakari kama Wakristo kwamba vinaingiaje, mbona kwenye neno la Mungu havipo? Tunavipokeaje? Mbona ndoa ya kwanza ambayo Mungu aliifanya ya Adam na Hawa hakuweka hivyo vitu? Lazima tujiulize. Na wachungaji wamefika mbali, wanaongea uongo makanisani. Akishika pete anasema pete hii haina mahali penye mkwaruzo au penye nafasi.
Ndivyo pendo lao litakuwa halina mwisho. Ni uongo, kwa sababu Biblia inawekwa wazi ya kwamba mtu na mtu mwisho wao ni mpaka mtu anapokufa. Mtu anapokufa, maana yake yule mwanamke anatoka katika kifungo cha ndoa, anaolewa tena. Mwanaume anatoka kwenye kifungo cha ndoa, anaolewa tena. Kwa hiyo pete inazungumza uongo, lakini Biblia iko wazi na inasema ukweli. Kwa hiyo unapochukua pete, aidha ni mchungaji, tuache kudanganya watu, tufuatilie vitu hivi. Na imeenda mbali kabisa, na wachungaji wanainuka, mitume wanainuka, manabii wanainuka, wanaitetea pete. Unaitetea pete. Ni nani aliyekuamuru, aliyekuruhusu ufungishe ndoa kwa pete? Harusi ya kwanza ni kielelezo iliyofanyika katika bustani ya Eden. Mungu hakufanya hivyo. Utamaduni huu ulianzia huko kwenye miungu na umeletwa kanisani, umeletwa kwenye baadhi ya makanisa. Wanaabudu miungu, wanawaunganisha watu kwenye miungu, na ndio maana ndoa za sasa hivi hazidumu, kwa sababu tayari mnaweka agano. Eti mtu anaweka agano na chuma, agano na dhahabu, pete za dhahabu zinahalalishwa kanisani, wakati Biblia imezuia ya kwamba tusivae dhahabu. Hebu nifungue maandiko kwanza, nifungue maandiko tuone hapa. Hebu tuangalie Timotheo wa kwanza sura ya 2 na ule mstari wa 9. Hivyo hivyo na wanawake wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na ruru. Biblia imezuia dhahabu. Kila ambacho neno linazuia ndicho ambacho kinafanyika makanisani. Lakini Mungu ametuinua katika kizazi hiki ambacho kanisa la kweli linaandaliwa kwa ajili ya unyakuo, kwa ajili ya siku ile ya mwana kondoo atapokuwa anashuka kwa ajili ya kunyakua watu wake. Kwa hiyo Mungu anatoa honyo, anatoa honyo, toa honyo kwa wanandoa, ondoheni miungu yenu mlioiweka kwenye mikono. Na ndio maana ndoa nyingi zimekosa amani, ndoa nyingi zinapitia changamoto. Mmebeba, mmeweka agano kanisani na miungu ya dhahabu, mmeweka agano kanisani na miungu na mapete mmeyaweka kwenye mikono yenu. Mnasema eti ni ishara ya upendo, kwamba mtu akikuona umevaa pete hawezi kukufuata, hawezi kukutongoza. Sasa ni uongo, kwa sababu watu wamevaa pete wako wengi, wana nyumba ndogo zimejaa huko mtaani. Nyumba ndogo zimejaa huko na mtu kavaa pete, na wengine wanafumwa magesti wakiwa na pete. Na wengine imefikia hatua saa hii wakishagombana anasema mimi na wewe ndoa imekufa, anavua pete anaweka chini. Ni sawa, ndoa inakufa kweli, kwa sababu agano mliloliweka alikuwa agano la Mungu. Mliweka agano na miungu mikononi mwenu, miungu ile ya jua, miungu ya mwezi. Ifike mahali tutembee katika neno, ifike mahali tuishi maisha matakatifu, ifike mahali tuenende na vile neno linavyotaka, sio kwa matamanio yetu, sio kwa akili zetu, si kwa ufahamu wetu. Tuwe wachunguzaji, tufuatilie chochote ambacho neno hajakisema. Fuatilia. Biblia inasema tuzichunguze kila roho, tuchunguze kila kinachoingia. Makanisa yamepokea mapokeo ya dunia, na ndio maana makanisa ya leo yamegeuka. Uhuni umekuwa makanisani, uzinzi umekuwa makanisani, kanisa limekuwa kama baa, kanisa limekuwa kama disco. Watu wanakwenda kutafuta wachumba, watu wanakwenda kufanya uzinzi na ukahaba ndani ya makanisa. Hakuna badiliko, ni kwa sababu tumeibeba dunia, tumeiweka kanisani. Ni wakati, ni majira ambayo Bwana anakwenda kuchukua walio wake, kila mmoja mmoja. Mbegu iliyo ya Mungu lazima itaondolewa na itasimama. Nataka nikwambie ya kwamba pete ni ibada, ni miungu ambayo ilikuwa ikifanyika hapo zamani. Kwa hiyo Isaka akumvalisha pete Rebeka ni uongo. Pete ilikuwa ni ya pwani na aliyemvalisha ni mtu mwingine. Hebu tuangalie maneno ya Mungu tena, tuendelee kuangalia maneno ya Mungu tena. Hapa tunakumbuka kisa kimoja, tunakumbuka kisa kimoja kilichotokea Yakobo alipokimbia, akakimbia uso wa ndugu yake, Alifika mahali jangwani akalala. Wengine mnaikumbuka hiyo historia. Aliona malaika wakipanda na kushuka. Alipolala akaamka, akasema mahali hapa kuna Mungu, akaweka jiwe na akalimwagia mafuta. Akaahidi kwamba akirudi, akienda Mungu akimfanikisha, atarudi kwa ajili ya kutoa sadaka kati mahali pale alipotazama yale maono. Na Mungu alimfanikisha, na baada ya miaka mingi Mungu akamkumbusha, akamwambia ni mimi niliyekutokea jangwani katika eneo la Betheli. Akamwambia nenda, rudi tena ukanijengee kile ulichosema kujenga. Biblia inasema ya kwamba ndipo Yakobo katika Mwanzo 35 na mstari wa 2, Yakobo akawaambia watu wa nyumbani mwake wote waliokuwa pamoja naye, ondoeni miungu migeni iliyo kwenu, mjisafishe mkabadili nguo zenu. Maana hata nguo alizokuwa anazivaa hazikuwa na utukufu, na ndio maana akamwambia badili nguo zenu, ondoeni miungu migeni ambayo mmeichukua pasina kujua. Biblia inasema katika mstari wa 3, anasema sasa Yakobo, tuondoke tupande kwenda Betheli, nami nitamfanyia Mungu madhabahu uko, yeye aliyenisikia siku ya shida yangu, akawa pamoja nami katika njia niliyoiendea. Mstari wa 4 anasema nao wakampa Yakobo miungu migeni yote iliyokuwa mikononi mwao. Umeona hawa watu ndani ya mikono yao walibeba miungu, walibeba vitu. Ndicho shetani anachokifanya miaka ya leo. Anawapandikiza Wakristo, anawabebesha miungu ya dhahabu ndani ya vidole vyao. Neno limezuia, lakini wanavaa dhahabu, wanavaa pete za dhahabu, hawajui zilitokea wapi. Muulize mchungaji wako ilitokea wapi, na akikuletea andiko hili la Isaka, mwambie sio Isaka aliyemvalisha, na ilikuwa ni pete ya azama, pete ya puani. Hawa watu Biblia inasema ya kwamba wakampa Yakobo miungu migeni yote iliyokuwa mikononi mwao. Kumbe mkono unaweza ukabeba miungu, na mkono huo ukakusababishia kuto kumuona Mungu kwenye maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu umebeba miungu pasina kujua. Anasema na pete zilizokuwa masikioni mwao. Umeona? Anasema na pete zilizokuwa masikioni mwao. Unaona, kumbe hata kile kilicho ndani ya masikio ambacho sisi tunakiita hereni, Biblia ilikuwa inasema ni pete, kwa sababu ilikuwa ni cha duara. Sasa kwa nini walivua pete zao? Kwa nini walivua pete za masikioni wakampa miungu ile? Maana yake walichokuwa wakikifanya, walikuwa wakifanya ni miungu zilizokuwa masikioni mwao, naye Yakobo akazificha chini ya mwaroni uliokuwa Shekemu. Wakampa pete za masikioni mwao na miungu iliyokuwa mikononi mwao, akaichukua akaificha ili isiweze kuonekana tena. Ndipo wakaanza safari kwenda kuutafuta uso wa Mungu. Na mimi Bwana amenituma nikwambie ya kwamba ondoa miungu kwenye mikono yako ulioibeba ukisema ni agano. Unaweka agano na chuma. Mtu wa Mungu, unaweka agano na chuma. Unasema kwamba hii ni agano la ndoa yetu. Na ndio maana mnapomuita Mungu haitiki, kwa sababu agano mlilolifanya, mlifanya agano la miungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima tuelewe hapo. Nikuombe mpenzi mtazamaji unayenitazama, chochote ambacho neno la Mungu alikusema, pete ndiyo zimeandikwa kwenye Biblia. Pete nyingine ni za masikioni, pete nyingine ni za puani, zimeandikwa. Kuandikwa si kwamba tulipewa ruhusa ya kuzivaa. Na ndio maana ilifika mahali zile pete zilipochukuliwa na Haruni, wakatengeneza ndama ya dhahabu, wakaanza kuabudu. Mungu alichukia na akawaambia ya kwamba ili nitembee na nyinyi, ili niwaonekanie, lazima muondoeni vyombo vyenu vya uzuri mlivyoviweka ndani ya moyo wenu, ndani ya miili yenu. Kwa hiyo Mungu alisikitika, Mungu alihuzunika, na ndio maana alitaka kukifuta kizazi chote kwa sababu ya yale mambo yaliyofanyika. Nikuombe mtu wa Mungu, chochote ambacho umekibeba, umekiweka mikononi mwako, hiyo ondoa, ondoka, ondokana na uongo.
Wa watumishi wanasema kwamba Mungu aliruhusu tuweke agano la pete ya ndoa. Muulize ilitoka wapi? Harusi ya kwanza ilifanyika katika bustani ya Edeni ambayo ilihudhuriwa na Mungu mwenyewe. Mbona hakuna pete? Mbona hakuna agano lolote? Kwa hiyo tuwe makini vitu tunavyovipokea, tuwe makini vitu ambavyo tunaambiwa, tufuatilie, tuchunguze. Kipindi tulichopo maarifa mengi yameongezeka. Ni siku ambazo si siku za ujinga, ni siku za maarifa, ni siku za vitu ambavyo vinatokea vilinenwa katika neno la Mungu. Kwa hiyo lazima tuwe wapelelezi, tuchunguze maandiko, vitu fulani vinaruhusiwa, ndo baada ya hapo sasa tuone tunaweza kuvifanya. Kwa hiyo vurugu nyingi, ndoa nyingi zimevurugika kwa sababu watu wamebeba miungu kwenye mikono yao. Mungu akupe neema na akupe kibali na akupe maamuzi ya kuondoa miungu kwenye mikono yako. Na huwezi kuvaa miungu ya dhahabu ambayo Mungu amezuia halafu ukaja ukaingia mbinguni. Huo ni uongo wa shetani anayokuambia kwamba vaa tu, vaa tu wakuone kwamba wewe ni mwaminifu. Sasa hivi vijana wengi hawaogopi wanawake ambao wana pete mikononi, tena wanajua wanaweza kuwatunza. Na wanaume hivyo hivyo wanapenda wanawake walioolewa, na wanawake hivyo hivyo wanapenda wanaume wenye ndoa, wakiwafanya nyumba ndogo kidogo kidogo maisha yanaenda kuliko vijana wengine. Kwa hiyo pete eti si kwamba inakufanya kukulinda, kulinda mahusiano yenu. Hapana. Wamevaa pete wengi, ndoa zimevurugika, maisha yamekuwa mabaya, ni kwa sababu ya miungu walioibeba. Mungu akupe neema. Shalom, shalom.